Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayib. A'izza tullabi, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kay nata'allama hadhihi al-lughata al-jalila. Wa kama hiya al-'ada kulla السبت والأحد نأتي هنا في المركز تعلما بهذه اللغة وسائر العلوم، لكن اليوم إن شاء الله نعتذر إليكم، لن نتحاور لأسباب ما سوى أو إلا أن ندخل مباشرة في درسنا. إذن كلكم بسم الله الرحمن الرحيم. لسان العربية، الأفعال في الدورة الخامسة. الأفعال في الدورة الخامسة. أعلم، سكن، استقام، تابع، استراح، احتفل، عالج، ارتدى، صمم، ذكر، أقرأ، أفسد، تزوج، زوج، حضر، أحضر، أهلك، أعاذ، رجا، أخبر، سهل، اجتمع. طيب، اليوم إن شاء الله معنا هذه الأفعال. اليوم الحمد لله معنا 20 فعلا. Tuna vitendo 20 tayari hapo, maana 20 fi'lan. Tumesema kinachohesabiwa kuanzia 11 mpaka 99 unachokihesabu kinasimama umoja. Maana 20 fi'lan, huwezi ukasema fa'ala, sheria za idadi nasema mufradan, na kwa kama ni tamyizu mansubu hiyo. Kwa hiyo ina maana tuko tuna vitendo 20 tayari hapo ambapo tunataka inshallah tuvisome vitendo hivyo, huenda tukapata faida sana. Tayib, kullukum al-af'alu fi dawrati al-khamisa, vitendo katika mzunguko wa tano. Bila shaka darasa iliyopita tulikuwa mzunguko wa 4, tumesoma vitendo kadhaa, na nia yetu inshallah kuvisoma vitendo vingi mpaka kiasi ambacho tutakapohakikisha tuko tumevijua vitendo vingi sana, kwa sababu lugha ni kujua majina, vitendo, ukitoa ile dhamiri. Tayib, kullukum a'lama. Tayib, ma maana a'lama? Man yuhawil a'lama. Asluhu alima, asili yake ilikuwa alima, herufi tatu, imepandishwa uzani wa af'ala pale, na tumeiweka vile maksudi kwa sababu maana zinabadilika. Tayari hapo ilikuwa asili ni filu alima. Alima amejua, si ndio? A'lama amejuilisha. A'lama amefanya nini? Amejuilisha, ametoa taarifa. Nani anaweza kuiswarifu kuitoa mudhari mpaka kuipata hata masdari? A'lama amejuilisha. Ikiwa alima amejua, lakini a'lama amejuilisha, ametoa taarifa fulani. Man yastati' an yusarrifa hadha al-fi'la min mudhari'in ila al-masdar. Nani anaweza kuiswarifu fi'lu hii kuitoa mudhari mpaka masdar? Naam, a'lama. Naam, aywa, tayyib. Naam. A'lama amejua. Naam. Yu'limu, a'lama amejulisha, yu'limu anajulisha, a'lim julisha, masdari i'lamun kujulisha. Kwa kumwambia mtu ittasaltu bika i'laman bikadha, nimekupigia simu kukujulisha jambo fulani. Ittasaltu bika, ittasaltu bika, nimekupigia simu i'laman kwa ajili ya mafulu li ajili. Kinahau ni kwa hapa mafulu li ajili, maana mafulu li ajili ndo anayetumia masdari pamoja na mafulu mutlaq. Kwa ittasaltu bika i'laman bikadha, nimekupigia simu nikwambie jambo fulani pengine, si ndio? I'lama kwa ajili ya kukujulisha. Tayib, idhan fi'lu a'lama amejulisha, yu'linu, yu'limu anajulisha, a'lim amri yake julisha, i'lamun kujulisha. Tayari hapo. Tayib, kullukum sakana. Ma maana sakana? Sakana laha ma'nan raisiyan, ina maana mbili kuu. Sakana. Naam. Man yastati' an yuhawi.
Naam, ma maana sakana bilughati sawahiliya? Sakana maana alawwal, maana ya kwanza sakana, amekaa, ameishi sehemu, na maana ya pili sakana ametulia. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, kuna hivyo kwenye Qur'an, si ndio? Kwa sakana ametulia au kimetulia kitu fulani pengine, na sakana ameishi, amekaa sehemu. Sakana mudhari yake nini? Yaskunu, anaishi. Ndio maana unaweza ukaulizwa aina taskunu, unaishi wapi, unakaa wapi, si ndio? Askunu fi daraja bovu, askunu fi Jumbi, askunu fi Kizimkazi, askunu fi Jazirati al-Khadra au askunu fi Mahonda, hakadha. Tayib, idhan filu sakana ameishi, mudhari yake yaskunu anaishi, au sakana ametulia au kimetulia kitu. Ndio maana leo anaitwa sakina tu, utulivu maana yake. Tayib, kullukum tari istaqama. Ma maana filu istaqama? Nini maana filu istaqama? Istaqama amekuwa na msimamo, si ndio? Yastaqimu, mudhari yake yastaqimu, anakuwa na nini? Msimamo. Amri yake kumwambia mtu istaqim. Kuna swaba aliambiwa qul amantu billah, sema nimeamini kwa Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Tayari hapo eh? Istaqama yastaqimu, istaqim, masdari yake msimamo istiqamatun. Bahati nzuri huitwa madrasa jina ile, madrasatul istiqama, msimamo, si ndio? Tayib, kullukum tabaa. Mama na tabaa, kwa sababu kuna tabaa na tabaa, au ittabaa pia ipo na tabaa. Tabaa amefuatilia, ile ittabaa amefuata, ittabaa amefuata, yattabi'u anafuata, ittabi' fuata. Ushaona hiyo? Ittiba'u kufuata masdar, lakini tabaa amefuatilia, yutabi'u anafuatilia. Kwa mfano ukisema utabi'u idha'ata nur, nafuatilia redio Nur, si ndio? Utabi'u barnamaj al-lughati al-arabia, nafuatilia kipindi cha lugha ya Kiarabu. Kwa mfano utabi'u nashrata al-akhbar, nafuatilia taarifa ya habari. Nashrata al-akhbar, nafuatilia taarifa ya habari abra idhaati Nur, kupitia redio Nur au khilala idhaati Nur almawjuda fi masjidi Sahaba Mtoni Kidatu Zanzibar. Mafhum? Tayib, idhan kadhalika fi'lu, kwa hiyo fi'lu taba yutabi'u anafuatilia, tabi' fuatilia, si ndio? Masdari yake nini? Ina masdari mbili, fi'lu ikipita mapito ya faala, si ndio? Uzani wa faala masdari zake nini? Ili ujue masdari kitu rahisi. Faala uzani huu masdari zake mufaalatu, si ndio? Mufaalatun au nini ile fi'alun. Nadhani mnakumbuka ina masdari mbili. Kwa mfano fi'lu gani? Sahara, wamefanyana uchawi, musaharatu au siharu, au naqasha, wamefanya discussion, kujadiliana, munakashatu ile discussion ile, niqashu, yote zote zipo. Nafasa, wameshindana, wa fi dhalika falyatanafas. Nafasa, munafasatu au nifasu. Inawezekana neno nifasu ikama shindano mara nyingine ikanifasu ikaelea fiki tulizoea. Kwa ina maana filu taba mutabaatu, kufuatilia, tibao, zote ni masdari hizo, unaweza kutumia. Tayib, kullukum istaraha. Ma maana filu istaraha? Kapata raha ukapumzika. Filu istaraha, amepumzika. Tujafahamiana. Mudhari yake nini hiyo? Yastarihu. Tayari anafanya nini? Anapumzika. Ukimwambia mtu pumzika, istarih, si ndio? Istarih, istarih qalila, pumzika kidogo. Masdari yake mapumziko, istirahatun. Ndio maana ile kule shuleni ile kengele ya recess naita tuna wakati waktul istiraha, wakati wa mapumziko ule recess, mapumziko, waktul istiraha. Alana waktul istiraha, hivi sasa bwana muda wa kupumzika.
Tayari hapo. La haditha, hapana mazungumzo. Tayib, kullukum ihtafala. Ma maana fi'lu ihtafala? Ihtafala amesherehekea jambo, ndo ihtafala, amesherehekea jambo. Tayari, ihtafala. Nani anaweza kuiswarifu hiyo kutoa mudhari mpaka amri mpaka masdar? Maana fi'lu ihtafala, uzani wa iftaala, si ndio? Iftaala uzani wake mudhari yake nini? Yaftailu, amri yake iftail, masdari iftialu. Kwa hiyo ihtafala, yahtafilu, ihtafil, ihtifalu. Ndio maana neno ihtifalu ile sherehe fulani, ihtifalatu sherehe nyingi tu zinakuwa, laki asri ni masdar. Muhtafilu mwenye kusherekea, muhtafalu inategemea. Ihtafala yahtafilu, yahtafilu, ihtafil sherekea, ihtafil, ihtifalun. Tayari hapo. Tayib, kullukum alaja. Ma maana alaja? Alaja ametibu, mambo ya matibabu hayo ya kihospitali. Alaja mudhari yake nini? Yualiju, mfano yualiju tabibu almarda, daktari anawatibu wagonjwa, si ndio? Ehe, amri yake alij. Kwa sababu hii alaja sasa naitaba kundi lao, si ndio? Yaani matibabu yenyewe yanaitwa vipi? Mualajatun, kutibu au ilaji. Ndio kuna hilo neno tulizoea sana ilaji, kwa sababu tulisafiri ndio ina uzani wa mufaalatu au fialu, si ndio? Kwa mualajatu au ilaji. Adhhabu ila alhindi, naenda India lililaj, kwa ajili ya matibabu au lilmualaja. Mafhum? Tayib, kullukum irtada. Irtada amevaa. Katika filu kuvaa nguo inaitwa irtada. Kuna labisa, lakini na filu kuna labasa au labisa. Tayari hapo pia ipo filu irtada, mudhari yake yartadi, na kuna irtada na irtadda, filu mbili hizo. Irtadda huyo karitadi, yartaddu anaritadi, lakini hii irtada amevaa nguo, yartadi inaila hii filu anavaa. Irtadi, irtadi amri huwa hii ila inaondoka inapokuja filu, masdari yake irtidau, irtidaun, irtidaun, kuvaa. Mafhum? Irtialu. Tayib, kullukum sammama. Sammama amedesign kitu. Kwa kuna watu wanaitwa designer, na utaliswarifu mpaka utampata yule designer. Kwa Kiarabu sasa nataka kusema nataka ni design jambo, ku design kama kutengeneza tengeneza jambo hivi. Sammama yusammimu, sammim tasmimun. Kwa sababu ni wa fa'ala yufailu, fa'il taf'ilu, si ndio? Ehe, sammama yusammimu, sammim tasmimu, ku design jambo. Lakini musammimu yule mwenye ku design, designer. Unaweza kusema hal yujadu almusammimu huna, hapa designer yupo. Designer kwa watu wawezekana kuchora kama hivi vitabu, kwa kudesign yale maua ya kwenye vitabu, vitabu vikubwa vingine vinakuwa kama vina maua kwenye majina yake pale nje. Inategemea watu katika ndo mambo yao. Tayib. Dhakkara. Ma maana dhakkara? Ma maana dhakkara? Wa awalan hal yujadu alfarqu baina dhakara? Kwanza ipo tofauti baina filu dhakara, tadhakkara, dhakkara. Tadhakkara, dhakkara. Kwa sababu unajua hizi filu hizi mtu akishindwa kuzijuilia maana yake hata Qur'ani itamtesa katika kutafsiri. Anaweza kutafsiri kwa maana isiyokusudiwa. Tayari hapo. Ehe. Sasa fiili kishapanda na maana ina badilika. Tushafahamiana hapo. Dhakara, tadhakkara, dhakkara. Hal yujadu alfarqu baina hadhihi alaf'al? Je, ipo tofauti baina vitendo hivi? Wa idha kana na'am, ma alfarq? Ma huwa alfarq? Ni tofauti gani? Hiyo ndiyo ni tofauti gani? Dhakara, tadhakkara, dhakkara. Naam.
Man yastati an yufarrika lana, nani anaweza kututofautishia baina hadhihi al-af'al athalath? Naam, dhakara, tadhakkara, dhakkara. Naam, bisur'a. Dhakara ametaja mfano dhakara yadhkuru, alladhina yadhkuruna Allah, ambao wanamtaja Mungu, si ndio? Tadhakkara amekumbuka. Kwa filu ukitaka kusema nimekumbuka, tadhakkartu shay'an, nimekumbuka kitu. Tadhakkara uzani wa tafaala, si ndio? Yatadhakkaru kundi la taallama. Hadhakkara amekumbusha. Tayari hapo hiyo tadhakkara amekumbuka, dhakara amekumbusha. Na hata zikiswarifika tofauti, dhakara amekumbusha, yudhakiru anakumbusha, dhakir kumbusha, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, si ndio? Wadhakkara yudhakiru dhakkir, masdari yake tadhkir, ukumbusho. Lakini hapa tadhakkara amekumbuka, yatadhakkaru anakumbuka, tadhakkar kumbuka, tadhakkurun kukumbuka. Hiyo huko dhakara ametaja, dhakara yadhkuru udhkur, tayari hapo eh. Ehe. Tayib, kullukum aqra'a. Naam, hal yujadu alfarqu baina qaraa wa aqra'a? Je, na hapo pia tunaingia hapo eh? Ipo tofauti baina filu, maana hiyo aqra uzani wa af'ala, ipo tofauti baina filu qaraa na aqraa. Naam, hal yujadu alfarq am la? Naam. Naam, mal farq? Tofauti ni ipi? Qaraa, aqraa. Qaraa amesoma, aqraa amesomesha. Kwa hizo filu pia zikitumika tofauti. Qaraa amesoma. Sasa huwezi ukatunga sentensi ukasema nimemsomesha mtu ukaitumia qaraa, haiji maana hiyo. Tutafahamiana hapo eh? Ukisema qara'tul walada haiji. Kiarabu hicho kitatafsirika qara'tul walada, nimemsoma mtoto. Kitatafsirika hivyo. Tufahamiana hapo eh? Nimemsoma mtoto. Tufahamiana hapo. Sasa itabidi ipandishe harfu za afala, aqraa ndo amesomesha. Kwa kusema aqra'tul walada, nimemsomesha mtoto, hapo itakuwa sawa sawa. Kwa hiyo ama kuhusu mudhari, qaraa yaqra'u anasoma, iqra soma, qira'atun kusoma, kusoma. Lakini aqraa yuqri'u, yuqri'u anasoma, aqri soma, iqra'un kusoma. Maana uzani wa af'ala huu, ukitaka mudhari wake usipate tabu. Af'ala yuf'ilu, af'il if'alu, sawa. Na hata ndio maana kuna ile hadithi ile Nabii Ibrahimu, Mtume sasa alipokutana na Ibrahimu kule katika safari ya Isra na Miraji, aliambiwa ni Nabii Ibrahimu, aqri minni ummataka salam, ndo kama nitolee kwa lugha fupi, nisalimie umati wako. Innal jannata qi'an, pepo nini, wa akhbirhu, ambie Muhammad wa watu wako, annal jannata qi'an, pepo ni jangwa tu. Anna ghirasaha, kipando chake nini? Kusema subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar. Hiyo ndo pepo unapanda. Vinginevyo mtu hata jangwa tupu huko. Sawa hapo eh? Tayib, kullukum afsada. Kadhalika kuna filu inaitwa fasada na afsada au fasuda, pia zote zipo eh? Tare fasuda au fasada, tare na afsada. Tumeziweka hii maksudi kwa sababu baadhi ya watu wanafikiria kama hizi zina maana moja. Fasada kitu kimeharibika, si ndio? Pengine labda fasada al-asir, juisi imeharibika, lakini afsada ameharibu kusudi. Afsada tare afsada mudhari yake nini? Yufsidu, alladhina yufsiduna fil ardi, si ndio? Hapo ambao wanafanya ufisadi. Tayari hapo afsada yufsidu, afsid, ifsadu. Yaani wewe fi'il usipate tabu, kamata zile mizani tu namna ya kuziswali na kwa hazikupi shida hata kidogo. Lakini ukikamata hii mifano bila kuegemea wapi mizani zitakupa shida tayari hapo eh. Tayib. Kullukum tazawwaja, zawaja. Naam, tumeziweka zote mbili ili kubaini mal farqu baina hataini alfi'laini au hadhaini alfi'laini, ni ipi tofauti baina fi'il mbili hizi, tazawaja na zawaja?
Naam, man yastati yufarriqa lana? Ya Sheikh Umar, tastati? Tazawaja ameoa, zawaja ameozesha. Hizo ni filu mbili tofauti. Tayari. Tazawaja yatazawaju, kwa tazawaja ameoa, yatazawaju anaoa, tazawaj oa. Hii ndo filu mudhari tayari hapo, Masdari tazawuju tafaulun. Lakini zawaja ameozesha. Zawajtu ibnati, nimekuozesha mtoto wangu. Huwezi ukasema tazawajtu ibnati, itakuwa nimemuoa mtoto wangu. Najua lugha ukikosea kidogo tu inakuwa mtihani hapo tayari hapo. Ehe. Kwa zawaja, zawaja kundi la dhakara hii hapa. Kwa zawaja yuzawiju, dhakara yudhakiru, anakumbusha. Kwa zawaja yuzawiju, kwa uzawiju binati, na kuozesha mtoto wangu. Lakini sasa ukasema atazawaju binati, namuoa mtoto wangu. Kiarabu ikiweza kubadilika. Kwa hiyo tazawaja ameoa, zawaja ameozesha. Tayib, kullukum hadara, ahlara. Tayib, hadara amefika, amehudhuria. Ahlara ameleta jambo, ndo amekihudhurisha kitu. Kwa hiyo iwapo unataka kusema labda kumwambia mtu niletee kitu fulani, utabidi filu yako iko kwenye uzani wa ahlara. Ukisema halara amehudhuria, haiji maana. Tayari hapo. Ahlara mudhari yake nini kwanza? Yuhliru, uzani wa af'ala, yuhliru. Amri yake ina maana ahlara ameleta jambo, yuhliru ana lihudhurisha, ndo analeta. Ukimwambia mtu lete, ahlir, si ndio? Sasa ahlir hii filu amri. Sasa ahlir li, niletee mimi, unajaza labda ahlir li nini, labda pengine nini, kashuran, ahlir li kashuran, niletee kachori. Hapa pengine samakan, tayari hapo. Ahlir li maan, niletee maji. Ahlir li kadha. Tayib. Lakini ukisema halara ndo ilazimishe, kwa maana halara yahluru, uhlur, itaka uhluru njoo, uhlur li maa, haiji Kiarabu hii tayari hapo. Njoo li kwangu mimi, maa maji, haiji Kiarabu hicho. Mara nyingine filu lazima ipande harfu ndo ilete maana, na hasa filu ikiwa asili yake ilikuwa ni lazima, haikubali mafulu mpaka ipande. Kwa hata ukisajala sameka ajlasa, kamweka kitako, ajlastul walada, nimemweka kitako mtoto. Uweze ukasajalastul walada, nimekaa, waza haiji maana. Tayib, kullukum ahlaka. Ma maana ahlaka? Ameangamia au vipi? Au ameangamiza. Ahlaka yuhliku ahlik ihlak, ndio? Tayib, kullukum aadha. Aadha ametaka ulinzi, si ndio? Au amelinda, kutaka ulinzi. Mudhari yake nini hiyo? Yuidhu, si ndio? Aadha, ndio tukapata neno hata ile kule kuna aadha yuidhu, aada yuidu, si ndio? Yuidhu anajilinda pengine. Amri yake nini? Aidh, aidh billah, jilinde. Aidh. Amri yake filu, kwani ukipeleka mfano filu ajara yujiru, ajir ijaratu, i'adhatu, kujilinda, ndio? Kuna tayari uidhu billah, tayari uidhu bikalimati llah, mnajilinda kwa maneno ya Mungu, si ndio? Tayib, kuliko raja, mama ana raja ametarajia, si ndio? Raja mudhari yake nini? Yarju, filu yenye ila, si ndio? Yarju, yarjuna rahmatallah. Tayari raja yarju, anatarajia. Hiyo ni mudhari. Amri yake urju, tarajia. Masdari yake rajau, matarajio. Arraja wal khawf, si ndio? Tayib, kullukum akhbara. Ma maana akhbara? Akhbara ametoa taarifa, si ndio? Ametoa habari. Mudhari yake nini? Yukhbiru. Amri yake akhbir. Masdari yake ikhbarun. Tayari hapo. Tayib. Kwa kumwambia mtu akhbirni, niambie.
Akhbara yukhbiru, akhbir, akhbirni, niambie. Akhbirni, nipe taarifa. Akhbirni ma qala alustadh, niambie mwalimu kasema nini. Akhbirni tare, akhbirni tare, niambie. Tayib, akhbirhu, mwambie huyo. Akhbirha, mwambie huyo mwanamke. Tare. Akhbirhuma, mwambie hawa, inategemea. Akhbirhum, mwambie hawa wanaume wengi, si ndio? Akhbirhunna, mwambie hawa wanawake wengi. Tayib, kullukum sahala. Sahala kitu amerahisisha jambo, si ndio? Yusahilu, sahil, tashilu, wepesi, kurahisisha. Tayib, ijtamaa. Ma maana filo ijtamaa? Ijtamaa amekusanyika, si ndio? Mudhari yake nini? Yajtamiu, wanakusanyika. Amri yake ijtami', kusanyikeni. Masdari yake ijtimaa, ndo tukapata zile harakati za dini zinaitwa ijtimaa, sasa ni mikusanyiko ya watu walio kwenye ibada maalum. Sawa hapo eh? Ijtimaa, kusanyiko, au pia kikao kinaitwa ijtimaa kwa Kiarabu. Unaweza kumwambia mtu afwan, ana fil ijtimaa, niko kwenye kikao eh? Kikao ambacho unazungumza na watu, hicho ni Kiarabu safi kabisa. Afwan, ana fil ijtimaa, itasil bilahikan, pigie simu baadaye. Tayeb. Kuna maana leo tulikuwa tuna ibara hizo hapo kwa ujumla tu. Kwa tumesema fi'lu a'lama kwa njia fupi kwa ya kurejea, amejulisha, sakana ameishi au ametulia kama ni kitu, istaqama amekuwa na msimamo, tabaa amefuatilia, istaraha amepumzika, ihtafala amesherehekea jambo, alaja ametibu, irtada amevaa nguo nini, sammama amedesign jambo, dhakara amekumbusha, aqraa amesomesha, afsada ameharibu, tazawaja ameoa, zawaja ameozesha, hadara amehudhuria kwa maana amefika, ahdara amehudhurisha, ahlaka ameangamiza, aadha amejilinda, raja tayari ametarajia, akhbara ametoa taarifa, sahala amerahisisha, ijtama yamekusanyika. Fi nihayati hadha almataf la yasauni illa an ashkurakum muntaha shukri لحسن استماعكم ومتابعتكم الجميل، بل نشكر جميع المتابعين والمستمعين لهذه القناة أينما كانوا في العالم عموما، شرقا أو غربا، جنوبا أو شمالا، وحتى لو كانوا في بعض محافظات تنزانيا التي تصل قناتنا، نقول لهم ولكم نتمنى لكم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وحفظا من كل سوء بني آدم والجان، ودمتم طيبين، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وإلى اللقاء في الدرس المقبل بمشيئة الله تعالى وتوفيقه.